Karibuni, karibuni. Yes. Sasa hii ndio ofisi yangu ya interrogation. Na nikamaanisha ni ofisi yangu interrogation, ni yangu personal. Hii ofisi ni ya station. Yes.
Interrogation inamaanisha?
Ah, well. Swali mzuri sana hiyo. Interrogation ni kuhoji mtu. Wakati tunaleta mtu hapa, aandika statement yake, tuna match ile statement ameandika hapa, ile statement ameandika pale kwa report desk. Tunaangalia tuone kama huyu mtu anasema ukweli ama anaongea uongo. Tukiona anaongea uongo, tunaweka yeye ndani.
Kiaje mnajuanga ni ukweli?
Ah, sasa sisi kama polisi tumekuwa trained, tunaweza jua mtu kama anatudanganya. Mtu akiniambia uongo kwa uso yake hivi, najua wewe unanidanganya. Ama kama unasema ukweli, unajua wewe unasema ukweli.
Na venye umetuambia kuwa hii si ofisi yako peke yako, so inamaanisha kuna shifts, na inamaanisha kama wewe uko kwa day shift, kuna mwenye atakuja na akuwe night shift.
Yes, exactly. Police station si kama duka, ikifika usiku inafungua. Unaona pale kwa desk 24 hours man. Watu wanabadilishana mashift. Hapa kwa interrogation pia the same same thing. Pale kwa cell mabusu pia wanalala huko ndani. Si ati ikifika jioni mabusu wanapelekwa nyumbani. Masuspect wanalala hapo, wanakula hapo. So hii mahali ifungangwi.
Sa mnajua aje hizo vitu zinafanana? Kama zifanani mnampeleka cell.
Tukiona mtu ametudanganya ati ametuambia vitu za uongo uongo, tuone mtu ni suspicious. Tunasukuma yeye kwa seli mara moja. Tunatengenezea charge sheet, aenda kotini.
Kama mtoto ameumizwa kidogo, lazima bado ataenda jela?
Mtoto kwanza akiguzwa tunakasirika, tunatoa mpaka makucha. Mtoto aguzwi. Tunakamata yeye mara moja hivi, tunatupa yeye kwa sel. Unajua nyinyi watoto, nyinyi ndio viongozi wa kesho. Si ni kweli? Nyinyi hamwezi guzwa. Nyinyi ndio mapresident kesho.
Yes. Confirm location? Fanya okay, mmeona hivi ndio? Yes. Na sasa wakati mumeona hivyo, what are you doing? Si fanya hivi, enda hapo murescue mwenzenu. Okay? Quickly.
Mkubwa, habari yako?
Kaa chini, karibu.
Ni nini inaendelea kwa hii ofisi yenu?
Have a seat, please, madam.
Nini inaendelea kwa hii ofisi yenu?
Kaa chini kwanza.
Yaani mimi nimekuja kuhudumiwa, alafu nakuta watoto wako pale kwa reception wananiongelesha.
Mtu si hata anasalimiana jamani.
Nimekuja pale kwa OB kuripoti.
Yes.
Badala ya huyu OB anishughulikie, watoto ndio wananishughulikia.
Yes.
Sasa nashindwa ni watoto wananishughulikia ama ni mimi nitashughulikia watoto?
Oh, pole sana. Ile kitu imefanyika madam, si ati ile kitu umeona pale ati ni mbaya. Umepata watoto pale?
Yes, nimepata watoto ndio wananiongelesha na mimi niko serious, niko na kesi, niko na alafu ni watoto wananiongelesha.
Sasa nisikilize. Hao watoto hawajakosea, hawako pale by mistake. Unajua sisi kama polisi tumeleta initiative ya kuwa tunataka watoto wafunzwe ama watoto wajue namna polisi wanaanza kufanya kazi. We are starting to groom them kutoka chini kwenda juu, yani wanapokuwa, kwa sababu kuna perspective kutoka kwa wananchi na polisi ambayo inaonyesha ya kwamba polisi ni watu wabaya sana.
Na mbona hamwambii watu?
Sasa sio ngoja ndo nakuelezea madam. Sasa polisi ati ni watu wabaya sana. Sasa tunataka kuondoa hiyo dhana na mafikira ya kati ya polisi na mwananchi. Ndio sababu tumeleta wale watoto pale.
Lakini angenielezea hivyo ningeelewa.
Pole kwa hiyo. Umesaidika?
Sijasaidika.
Sasa vile utafanya, niko na emergency kidogo na lazima ni tatue hiyo tatizo mimi mwenyewe. So vile utafanya, unarudi tu pale pale na watakusaidia.
Asante mkubwa na pole. Nilikuja kama nimechemka.
Yes.
Pole, nisamehe.
Lakini umesema hukusaidika.
Sikusaidika.
Ungesaidika na ile cheche umekuja nazo.
Ilikuwa juu.
Ulichemuka sana.
Nilichemka sana.
Sasa rudi tu pole pole na utasaidika.
Asanti na pole.
Thank you, madam.
We, kuru, kumetaje? Wewe mfanya hivi hivyo, we.
Wako pia watu? Eh?
Wameenda wapi? Crew.
Eh? We. Umetaje nini mbaya? Hebu. Hebu kaa.
Inuka, inuka,
Iza mase. We.
Ay, ay, ay.
We.
Pole pole. We, Pole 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 pole.
Pole pole pole. Kumetaje nini mbaya? Nani amekufanya hivi?
Unaonekana kama kuna kitu baya.
Si umeumizwa bwana?
Kwani umeelewa wewe? Umewaka?
Hapana. Unajua ni kazi tu yetu ya kuhakikisha mwananchi
Kama huyu jamani mlevi.
Ndio ni kazi yetu wewe, nakuuliza.
amekaa akiwa sawa.
Nani umefanya hivi nakuuliza?
Na walikuwa wangapi?
Wacha nikwambie, majambazi kama 50.
Walikuwa wangapi?
Ati?
50 wametokea, nikaona wataumiza mama fulani yako hapo, nikasema wacha nijitolee muhanga, afadhali mimi waniumize, lakini mwananchi akae akiwa sawa.
Mama gani huyu?
Huyo mama ni mtu wako?
Bana, si ni mama mzee mwananchi, nikaona asiguse, lakini hao watu 50 hao sasa watu kama 49 nimevuja vuja miguu, mikono, wengine vichwa,
Na mbona tuchapata hata moja hapa? Pole bana.
wengine nawaambia au utakipata.
Ya Mungu, watu wamefanya hivi.
Second.
Tukipata hawa.
Second. Shika hii na make sure ume protect. Venye nime protect kutoka hawa kwa 50. Make sure umeilinda hiyo lakini.
Iza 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 iza.
Haya, sasa mlisikia mkiulizia kuhusu hii Land Rover yetu. Nani anataka kuingia ndani?
Hii ni ya wakora.
Okay, si ya wakora peke yake. Mnaona hii Land Rover kazi yake si kubeba tu wahalifu. Naweza hata kuwapatia lift nikipata uko stranded kwa barabara, ama hata niwabebe leo niwapeleke mahali mlitoka.
Asante.
Mtafurahia.
Inaweza ikatumika kuuza vitu.
Like hawking. Haiwezi. Hiyo na haiwezi, ni mali ya serikali. Yes.
Niko na swali. Hii gari ya polisi ni ofisa alileta, ni inspector alileta ama ni serikali aliwapea?
Sasa hii tulipewa na serikali ikaletwa hapa Kona Mbaya. Yes. Si ya mtu binafsi. Yes.
Ni kila kitu kwa police station ni ya serikali.
Everything. Mpaka sisi maafisa. Sisi ni wa serikali.
Ehe.
Oh, yes sir.
Lavenda, what are you doing?
Yes sir. Just taking the kids around the station.
Unanikosea. Yaani wageni wangu wanakuya, unataka kuwavurumisha mara moja moja eh? Nayo nayo wasinione.
Sasa hawajafika kutoka.
These are my visitors.
Yes, hatujamaliza.
Eh?
Yes.
Ayua, lazima wanisalimie sababu mimi ndio bazu, mimi ndio mwenye mboma. Yes, habari zenu? Nzuri. Yes, mnataka kuishia?
Bado.
Eh, bado muko eh? Unajua sasa walitaka kuwatoa mbio mbio na mjanisalimia, si ni kweli? Eh, na mimi ndio baba ya hapa. Eh? Mimi ndio baba wa hapa, bazu mwenyewe. Eh, hata aka siku kaona sasa. Mambo, unaitwa nani?
Zoila.
Soila. Soila wewe ni mzuri, eh? Wewe utakuwa rafiki yangu, si ndio? Eh, utakuwa rafiki yangu, ndio mzuri. Yeah, very good. Otherwise mumetembea huku kwetu, mmeona yeye, nyinyi wanafunzi, mmejifunza nini, mmeona nini, vitu kama hizo. Yes, what have you discovered? Eh, yes. Oh, wewe unaitwa nani?
Deborah.
Debola.
Eh.
Debola uko class, unajua siku hizi ni class ama ni grade?
Grade.
Eh, okay, uko grade?
6.
Grade 6.
Eh.
Yes, Deborah, you are my friend.
Yes, thank you.
Eh.
Nimefurahia vile huku ni kurembo na mnafanya kazi mzuri sana.
Oh, good girl. Thank you. Well done. Ehe, wewe unaitwa?
Naitwa Aiden.
Uko grade?
Uko grade 7.
Grade 7.
Eh.
Aiden, ehe.
Nimeona cell na natumai kuwa ni kwa maisha ya usoni sitakuwa mbaya ili nisiingie hapo.
Yes. Eh, cell ni ya kurekebisha watukutu wa tabia na wakola. Wote wapi? Tunawatumbukiza huko ndio wasisumbue wananchi wengine, lakini nyinyi sitaki mpitie hapo, si ndio? Mkuwe na maadili mazuri, mgrow mkiwa good citizens. Si ndio?
Yes.
Ah, nice. Ehe.
Mi naitwa Samii. Nimejifunza hawa mapolisi si ati wanatembea tu na bunduki, wako na kazi zingine huku nje na ndani.
Yes. Yes. Wanakuwaga kuna kazi zingine hapa, sio ati kushika tu wakola peke yake. Kuna watu wengine tunaleta hapa, si lazima tuingize ndani, tunawaongeleza vizuri because we are good citizens, kwa utumishi kwa wote. So tunawaongeleza vizuri na wanarekebika, inatatuliwa tu kwa kuongea. Fanyeni hivi eh. Mlikuwa mumekunywa ka juice? Ah, wait, don't do that.
Yes, sir.
Hawa ni wageni wangu.
Special visitors, kimbiza mara moja, ingize pale, wapatie snacks.
Sawa sawa.
Sitaki waende hivyo.
Haya, twendeni, twendeni.
Yes. Sawa, nakuja hapo eh. Yes, nakuja hapo.
Asante.